Akamfuata akisema, "Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkubwa, kwani umefanya mataifa yote kunywa mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake." Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hii Ufunuo 14 mstari wa 8 anaonesha ikuwa Babeli, anatangaza Babeli ameanguka, ameanguka na amewalevya mataifa kwa washerati, kwa mvinyo ya washerati wake. Basi Bwana tuhurumie sana. Kumbe aliwapatia juice ya washerati. Ile mvinyo wa washerati ililevya mataifa yote, na mataifa yote ikaenda kusumbuka, kila njia zinaanza kupitia. Leo si yuko nikizani leo bagarso wanaanza kuogopa, si vile? Ukisalimia fio wa watu sahi hapa Marekani, mzata na family shirikia mnyumba. Ukimkwepa anakuua. Anakuchinja, anakuua. Anakuloga. Jua nini? Ulisalimia fio wako na unamkwepa. Mvinyo wa usherati inaanza kulevya kila watu, imesumbua dunia. Bwana tuhurumie. Ndio kwa maana malaika akasema, akalalamika, ole ole, umeanguka Babeli, umeanguka, maana umewalevya watu kwa mvinyo wa usherati. Bwana tuhurumie. Soma 16 pastor. 16 mstari wa 19. Tunaenda haraka.
Ufunuo Yohana 16 mstari wake wa 19. Na mji ule mkubwa ukagawanyika sehemu tatu,
Na mji ule mkubwa ukagawanyika sehemu tatu,
na miji ya mataifa ikaanguka,
na miji ya mataifa yote ikaanguka.
na Babeli ule mkubwa ukakumbukwa mbele ya Mungu
Babeli ule mkuu ukakumbuka mbele ya Mungu,
kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya kisirani yake.
ikapewa kikombe cha mvinyo ya hasira ya Mungu. Bwana tuhurumie. Hasira ya Mungu sasa inawaka juu ya Babeli, maana ameonyesha watu mvinyo wa usherati. Mungu naye akaangalia sana, dunia mzima inachanganyikiwa katika usherati. Tutoke Babeli. Wito wetu ni kutoka wapi? Wito kutoka Babeli. Jua nini? Kwanza imeanguka, nimewaleta watu wa, na ya pili hayo pia imekuwa na ghadhabu, hasira. Mungu anaikumbuka kwa ghadhabu, kwa hasira, hakuikumbuka kwa furaha, kwa hasira, ili apate nini? Kuiangamiza. Bwana ndio kwa maana sherti tutoke wapi? Babeli. Tunaenda 17 pastor. Tuende haraka haraka. 17 mstari wa 5.
17 mstari wa 5, Ufunuo Yohana nasema ya kwamba na katika kipaji cha uso wake jua limeandikwa
Katika kipaji cha uso wake imeandikwa jina, limeandikwa jina la siri, Babeli mkuu, mama ya makahaba na machukizo yote ya dunia.
jina, jina limeandikwa siri, Babeli mkubwa, mama ya makahaba na machukizo ya dunia.
Bwana tuhurumie. Machukizo yote ya dunia katika ile Babeli ilikuwa yeye ndio mama ya makahaba na machukizo yote. Maana kama ni bulozi iko, kama ni wizi iko, kama ni kitu gani iko, na wale wasema bongo wako, kama ni TikTok iko, kama ni nini iko. Bwana tuhurumie. Ushasikia kitu wanasema kweli? Bongo, kutukanana, si vile? Umara atasema abasema wanasema tu ya kweli, niambie. Uongo na kutukanana. Bwana tuhurumie. Ile yote ni yule Babeli mkuu ambaye anatuletea ile. Hivyo anatafuta nini? Anatafuta jinsi ya kutia ulimwengu wote sehemu moja. Bwana tuhurumie. Anataka kisha itie sehemu moja ili kutaabisha na kusumbua dunia. Lakini neno la Bwana linasema mabaki ya Bwana hayatakosa pale. Sema ibarikiwe. Walio wa Bwana wako tu na wanafanya kazi ya Mungu. Amena. Katika safari ya kwenda mbinguni tuko tu, hatutaogopa. Amena. Hatutaogopa. Ewa, na wewe unaingia mzizi letu. Ukienda na wewe TikTok kutukanana, tutafuata pastor. Tutaambia pastor TikTok yako funga. Amena. Tutangaze kweli. Panda kwa TikTok tangaze kweli, mtangaze Yesu. Amena. Ili apate kushuhudia. Tunaenda katika kitabu cha Ufunuo ile ile 18 mstari wa 2. Tusikie jinsi anaendelea kuongea.
18 mstari wa pili, Ufunuo ni wa Yohana. Akalia kwa sauti kubwa akisema,
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka.
umeanguka, umeanguka Babeli ule mkubwa, umekuwa makao ya mashetani na boma la kila pepo mchafu,
Inakuwa makao ya mashetani na boma ya kila pepo mchafu na kila boma ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
boma la kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Tuendelee.
Amena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa huyu Babeli amefananishwa hapa, ndio anataka kuleta ukamilifu wa ile uchafu wa Babeli. Huyu ndio 18 mstari wa pili ndio anakamilisha kabisa, anaonyesha ubaya ya Babeli, anaonyesha ubaya yake ukamilifu kabisa, anaonyesha ubaya wake. Huyu mwake yeye anakuwa tere ya kila kitu, kila kitu kibaya yeye anaonyesha kama ndio tere yake. Bwana turumie sana. Tere yake, ndege wabaya wanakuja wanatua pale. Nikasema ile siku ya Mungu, ukikuta mwanaume malaya wala mwanamke malaya, bana mitaka kitanda ya hospitali. Juu kila ugonjwa, kila mgonjwa analala kwenye kitanda. Wa ukoma analala pale, wa upele analala pale, wa sida analala pale, ugonjwa ya majipu analala pale, ugonjwa ya tuberculosis analala kwenye kitanda. Bwana tuhurumie, maana inakuwa boma tere. Wewe mwenyewe unapata nyumba yako, unaweza kuidharau kazi yake. Utaenda kutana hii tere, utashindwa na kufanya. Tunaanza ile 18, tunakamata mstari wa 10.
Ufunuo wa Yohana 18 mstari wake wa 10. Tunasoma kwa jina la Yesu. Wakasimama mbali kwa woga wa mateso yake,
Wakasimama mbali kwa uoga wa mateso, wakisema, ole ole
wakisema, ole ole muji ule ulio mkubwa
mji ule ulio mkuu Babeli, ulio wa nguvu sana,
Babeli, muji ulio wa nguvu, kwa sababu katika saa moja hukumu yako imekuja.
katika saa moja hukumu yako imekuja.
Amen.
Bwana saidie sana. Katika saa moja, Babeli, hukumu yako imefanya nini?
Imekuja.
Imekuja. Tukimbie Babeli tusije tukakutanane na ile hukumu. Wito wetu ni wa kutoka juu tusikutane na ile hukumu ambayo Babeli itapata. Bwana tusaidie sana. Tukimbie Babeli, tuachane na Babeli ili tusikutanane na ghadhabu, tusikuwe tere ya kila modele ya vile manyama, matusi, vile vyote tusikuwe tere yetu. Sisi tuko hapa juu ya kumshuhudia Yesu. Juu ya kubarikiwa. Na sisi ndio wale wenyewe malaika waliuliza ni wanani wale? Bwana akawaambia ni wale walioshinda dhiki ya dunia. Ndio walibarikiwa.
Amen.
Wamefua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo. Amen. Tusionekane katika Babeli, tusikibakie katika Babeli, tusije tukaangamie na Babeli. Tunasoma ile 18 21.
Ufunuo wa Yohana 18:21 tunasoma kwa jina la Yesu. Na malaika mmoja mwenye nguvu akanyanyua jiwe kubwa la kusagia,
Ya malaika mmoja mwenye nguvu akanyangua jiwe kubwa la kusagia akalitupa katika bahari, akasema kama hivyo, kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu, hautaonekana tena kabisa.
akalitupa katika bahari, akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkubwa, wala hautaonekana tena kabisa.
Bwana tuhurumie sana. Tutoke jamani, tutoke Babeli, tutoke Babeli. Tukiuliza leo hivi vitu si vinayalaka watu, si vile ni wagonjwa? Hatujui ni wagonjwa. Amen. Wale ni kwa wagonjwa ni vizuri, na kuna wengine wenyewe wanachoka tu, mchoko tu ya kazi, ni mchoko ya kazi, lakini asa hata kama nipumzike leo, lakini kuna kukazi hata chelewa, ile mchoko haitabaki. Kwa nini mimi hata nichelewe hata nilale hai au nikesinzilia hapo? Amen. Nikesinzilia hapo kanisa. Kama mnitikiza mnanitikiza tu, bora tu niko pale. Amen. Juu kuna sema siku ya Bwana itachomoka, mkunitikisa Bwana niko na mimi hapo. Amen. Lakini kule nyumbani hata nisikia wewe unaenda tu. Utakamata na kama vile lile njia la kusagiwa unatupwa. Ndio Babeli naye atatukumbe tutoke wapi? Amen. Tutoke Babeli jamani.
Tuachane na Babeli. Sasa nikasema hii Babeli ni nini? Tulishajua kwanza anatuambia kwamba ni mwanamke ana jina la siri. Ni mwanamke ana jina la siri kwenye wapi? Kwenye paji la uso lake. Amena.
Amen.
Kwenye paji la uso ana jina la siri ambao hapo kila mtu ndiye anamuona. Wanaingia tu mloyenge, wanakufa kufa, wanapiga madasi. Kama ni dasi, utakuta wanapiga maero ya popolo. Wanaangalia maero ya popolo unakanyagiwa hapo. Unajua kuta wengine wanasaga mambo kadha wa kadha. Lakini hawajui kama wako wanasaga, lakini watasagiwa na Babeli pamoja. Bwana tuhurumie. Lakini sisi tulio wa Yesu, Roho Mtakatifu ndiye anatutikisaka. Amen. Ile sababu unapiga kwanza pendo, unapiga, unapiga. Sasa anafika, utaanza kupona nafaka na wewe hivi. Unaanza pole pole. Pole pole mtu anaanza kukaruka. Nisikia pastor ananiambia sasa mimi yake cheza, yake cheza, maana roho yafika. Akifika utatikisa tu. Unaanza paka na wewe miguu hivi. Amen. Jua nini? Roho wa Bwana amekuja kufika. Lakini kama tuko walevi, kama tuko wamwizi, kusikia tu hata kakengele tu unaona mlevi na anaanza. Anaanza sawa, wako pale. Bwana saidie. Kumbe tukimbie Babeli. Tuache Babeli tukimbie. Tukaenda kusoma kitabu cha Mwanzo. Amen. Tukasoma kitabu cha Mwanzo sura 11, tutaanza kwa mstari wa kwanza. Pastor, mwanzo tena pale pole pole tuliishiaga ile siku.
Kitabu ni cha Mwanzo sura yake ya 11 mstari wa kwanza. Na dunia nzima ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Na dunia nzima ilikuwa na lugha moja na usemi haikubadilika. Ilikuwa lugha hii na usemi moja. Tuendelee baba.
Na lilikuwa wakati waliposafiri kwa mashariki,
Ilikuwa wakati walisafiri katika mashariki ya kati,
wakakuta nchi sawa katika nchi ya Sinari,
wakakuta nchi sawa katika nchi ya Shinari, matofali na tuichome vizuri kumoto.
na kuyachoma vizuri kwa moto. Wakakuwa na matofali kwa mawe
Bakakuwa na matofali pale ya mawe,
na lami kwa chokaa.
bakakuwa na lami pale ya chokaa. Bwana saidie sana. Simama kwanza pastor. Hawa watu wakati walisafiri kwenda kufika katika nchi ya Shinari, wakaangalia Shinari, watu wa wapi? Wa Babeli. Wakafika nchi ya Shinari, wakaangalia Shinari, wakasema alifasi mzuri kabisa. Lakini ukumbuke katika mdesere mnakuwa mdongo. Mdesere ni mchanga tu. Ile Shinari iko hapo nchi ya Mwazia, ndio Shinari iko. Na mule ni desere kabisa. Wakafika pale wakaangalia wakasema, hey, hapa tujijengee mji hapa, tupumzike hapa. Wakakamata wakafanya juhudi yao yote, jinsi Biblia inasema, kwa nguvu na kwa jasho wakatafuta matofali pale majiwe, majiwe hayawezi onekana. Wakajikaza tena wakapata lami pale ya chokaa. Wakasema tujijengee mji, tusije tukatawanyike ndani ya uso, ndani ya uso ya dunia, tusitawanyike, tujijengee mji. Tuendelee baba.
Mstari wake wa 4. Wakasema, tujenge wenyewe mji na mnara, kichwa chake kifike mbinguni,
Wakasema tujenge mji na tujenge na mnara, kichwa chake, kilele chake kifike wapi? Mbinguni.
na tujifanyie jina,
Na tujifanyie jina,
hata tusisambazwe juu ya uso wa dunia nzima.
tusisambaze juu ya uso wa dunia nzima.
Bwana akashuka kuona mji na mnara,
Bwana akashuka kuona mji na mnara
wana wa watu waliojenga.
walioujenga wana wa watu.
Bwana akasema, tazama, wao ni taifa moja, nao wote wana lugha moja, na maneno haya wanayaanza kuyafanya.
Bwana akasema, Simama kwanza baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa watu waliikala wakajiwaza, wakasema tujijengee mji. Wote walikuwa na lugha hii na usemi hii. Wakasema tujijengee mji na tusitawanyike tena usoni pa nchi. Wakaanza kujenga, wakaanza kujenga. Imani yao ilijengwa juu ya matafari na juu ya lami. Hawakutia imani yao mbele za Mungu, wala hawakumkumbuka Mungu wa mbinguni. Walijua tu akili na mawazo yao yote ni juu ya matafari na lami. Kama vile tuko hapa leo, akili yetu yote ni juu ya franga na kazi.
Bongo kweli?
Kweli kabisa.
Akili yetu yote ni juu ya franga na kazi. Hatukumbuki tena kama Mungu mwenyewe tutosha Mungu tulikuwa tutafanya nini? Nao vile vile walimsahau Mungu wa mbinguni, wakakamata akili yao kwa matafari, mawazo yao juu ya lami. Hawakumkumbuka Mungu wa mbinguni. Wakapenda wasitawanyike kwenye uso wa dunia. Hawakupenda kutawanyika. Tubaki hapa tujenge mji na tujenge mnara, kilele chake kifike wapi? Mbinguni. Mungu akatembea, akaangalia kazi yao, akaona, hiyo watu wanajenga. Lakini nilitaka kusema hivi, hii kilele chao kufika mbinguni, ilikuwa mbinguni, ilikuwa ni kumbukumbu, ili juu kujenga juu ya kumbukumbu. Nikasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 1 mstari wa 18. Ile kitabu inaonyesha kama Kanaani nayo vile vile ilijengwa na minara yayo ilifika juu, lakini ilikuwa juu ya kufanya nini? Kumbukumbu ya watoto wetu. Watoto wetu tazala wakawa wanakumbuka miji yetu hii, au wakumbuka juu ya Mungu. Bwana tuhurumie. Wala imani yao haikujengwa juu ya usalama wala juu ya umoja. Umoja wao ambao walikuwa nao lugha moja, usemi moja, haikukuwa umoja wa Mungu, ilikuwa wa akili zao na mawazo yao. Bwana tuhurumie. Leo tunatawanyika. Unasikia mtu anakuambia wapi ndio kwetu huku? Hapo tunakufiaka hapa. Kumbuka kama Israeli walikala Misri, lakini ilifika siku moja na makaburi ya mababu walibeba mifupa ya Yakobo na mifupa ya Yusufu, ikaenda karudia wapi? Kanaani. Hapa sio kwenu, wewe uko mgeni msafiri. Bwana tuhurumie sana.
Roma.
Israeli inasema nitaimba je katika nchi ya utumwa? Nitaimba je? Nitatawala je katika nchi ya utumwa? Hapa jamani, unanenepa mwili, unenepe jina. Bwana tuhurumie.
Roma.
Unanenepa mwili, unenepe jina. Mwili tu ndio unanenepa kijina, hapa itanenepa kwa Marekani. Milele hata kuna mafuta ya haya, jina itanenepaka. Ni mwili tu. Lakini kwenu ukiuza taka unakasukuma kanisa. Kila siku utakuwa mbele kwa hiyo maombi. Muombe fulani. Mwambie nini? Jina lako linaanza kutukuka mbele za Mungu. Juu uko wapi? Nehemia wakati yuko katika nchi ya utumwa, Nehemia masikio yake, macho yake, mawazo yake ilikuwa ni Jerusalem. Jerusalem ndio ilikuwa. Akiona watu habari ya Jerusalem. Habari ya Jerusalem. Wakati alisikia Jerusalem imebomolewa, aliomboleza, alilia. Lakini kutoka kwa wasikia kukongoa watu wanakufa na bila furaha, binadamu na koma tu. Wewe uko mzima wewe. Uko mzima. Mbele za Mungu. Uko mzima, uko sawa. Kumbuka nchi yako. Utakasema, bwana leo Banyarwanda walikufa, sema anacheka wewe. Ndugu yako, imani yako. Kwa nini wafurahi jinsi walikufa? Ukose lia kuingia kwa magoti mlilie Mungu. Mwambie Mungu, angalia nchi zetu, Afrika imetawanyika. Usiwaze ikafanyika kule ni upendo wa Mungu. Hapana. Ni hao hao wenye kutafuta umoja. Wanapenda jinsi ya kutia ili taifa fasi moja, jinsi ya kuligandamiza, jinsi ya kulitesa. Bwana tuhurumie.
Roma.
Hatuna woga. Mungu tuanze kumtangaze. Kumbuka nchi yako. Tunaendelea pastor.
Ndio. Bwana akasema, tazama, wao ni taifa moja, nao wote wana lugha moja, na maneno haya wanayaanza kuyafanya. Basi sasa hakuna kitu kitakachowazuiza wanachokusudia kufanya. Tushuke tuwachanganyie usemi wao, wasisikilizane lugha.
Amen. Simama kwanza. Bwana akaangalia akasema hao watu wenyewe wanaanza fanya hawako tena mlengo wetu. Kumbe tushuke tuwatawanyie lugha, tuwachanganyie lugha, tuchanganye lugha. Bwana saidie sana. Hakukuwa pigo. Asema Bwana ni haiko pigo. Ni jua nini? Kutosha ile mawazo ambayo alikuwa nayo ya umoja. Leo hii makanisa zimekala pamoja, zinasema tufanye umoja wetu. Ile umoja ambao wanafanya haijengwe juu ya Yesu Kristo. Bwana tuhurumie. Umoja wa kugandamiza dunia.
Bwana akaangalia sana, tuwachafulie lugha, hatujachafulie lugha. Ilikuwa ni Bwana alipenda kuwatawanya watawanyike, haikuwa pigo wala haikuwa fimbo, hapana. Bwana alisema tu tuwachafulie lugha, jua nini? Watawanyike, wasibakie tena sehemu moja. Pale pale wawili wenye kusikilizana. Tuendelee kusoma.
8. Hivi Bwana akawasambaza toka kule juu ya uso wa dunia nzima, wakaacha kujenga nchi. Kwa hivi jina lake liliitwa Babeli, kwa sababu Bwana akachanganya usemi wao dunia nzima pale.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia maana ya Babeli? Babeli ni nini? Babeli ni nini? Kama mnasikia maana si mchungaji anasoma pale. Babeli ni nini?
Babeli ni ule mlima yenye walikuwa wanajenga, lakini hawakumaliza juu Mungu aliwasambaza kwa kuwageuzia lugha yao.
Akaita Babeli ni machafuko. Akachafua zile lugha zote. Ile walikuwa na lugha moja, usemi moja, walitembea katika nia moja. Bwana akachafua. Babeli ni machafuko. Bwana tuhurumie sana. Ndio maana ya Babeli, machafuko. Akawa pale ndio Mungu alitawanya kila kabila, kila taifa, kila mmoja. Wao ndio msikilizana. Mimi na Fabien ale tukapanda vilima. Fabien ule tukaambia Fabien utaenda kwa barabara, utaenda kwa pori. Mimi na kwa barabara. Amena. Yeye angalia ti papa anaangalia pale. Yeye kwa mlango anaangalia pale, basi anasema ah, akamwona mama akasema huyo mwenzangu kufanana na mimi. Akamkamata wakaenda naye. Amena. Fabien akaangalia sasa, ah, kumbe hayuko. Akamwona mama pale. Mwenzangu kufanana, kwa twende huko. Maana akaangalia sasa mwenzangu kufanana naye, twende huko. Jina la libarikiwe. Wakashika njia na kuanza taifa lingine. Jina la libarikiwe. Wakasambarana katika ili wasikuwe na shauri, ili wasikuwe na nia hii. Shauri ikaishia pale. Ujenzi, jina la Shinari likapotea, likabaki nini? Babeli. Uwanda ambao ulikuwa unaitwa Shinari ukaitwa Babeli. Lile jina likavuta Shinari, Babeli ndio ikabakia pale machafuko. Bwana tuhurumie. Tunaenda katika hii tu ujenzi. Bwana anaangalia anasema, basi umoja wowote uwe ni wa kidini, uwe ni wa sheria, uwe ya kifamilia, kama ujenge chini ya Yesu Kristo ni bure. Bwana ni sana. Ni bure kama mjenge juu ya Yesu ni bure. Ni nani waimbaji wanatuimbia hapo? Tusipojenga juu ya Yesu kazi zetu zitapungukiwa, si vile? Sisi tujenge juu ya Yesu. Ile umoja yako atafuta ni ya uongo, ni umoja tu ya kukandamiza. Basi ni sana. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo tunaongeza Ufunuo. Pastor, nidhani siku soma Ufunuo 13, si vile?
13.
Ulisoma siku ile siku ulisoma Ufunuo 13. Hizi sura zinazungumzia sana ushirika wa umoja wa makanisa na umoja wa serikali ya dunia. Tunaona kwa nini hii serikali ya dunia na umoja wa makanisa wataungana pamoja. Kila kuungana pamoja juu ya nini? Haiko sio ya kuuza kanisa, ni juu ya kukandamiza ulimwengu, kuitia pamoja ili ipate kuharibisha nini? Dunia. Liende likanyagwe. Sheria zimoja zilishatoka. Si umoja wa kanisa inatosha kwa sheria. Wanaume kwa wanaume kwa nini? Ile inabaki msingi wa Yesu. Unaona umoja au ndio msingi wa Yesu. Wanaanza pena nini? Kukandamiza ili neno la Mungu lipotee, Wakristo watawanyike, kondoo za Mungu ziharibike. Wala turumie sana. Ndio tusome ile somo ya 13 pastor. Ufunuo wa Yohana 13.
13 mstari wa kwanza
Soma mstari wa 5.
wa 5. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 13 mstari wake wa 5.
Kinywa cha kusema maneno makubwa na makufuru, akapewa mamlaka kufanya kazi yake miezi 42.
Amen. Bwana asifiwe. Huyu Babeli mkuu ambaye tunamsema ndio yule mwanamke mnyama ambaye ametoka sasa baharini, amepewa nguvu. Bwana tuhurumie sana. Anaanza sasa kusema makufuru na nini juu ya kuharibu na kutaabisha kanisa, juu ya kupenda kusumbua kanisa, kanisa la Mungu. Tuangalie tu tunaenda. Amen. Tuangalie tu tunaenda. Babeli mkuu anaanza kufanya huduma, na kwa siku za leo iko anatumika. Anatumika, anafanya kazi ili nini? Kukandamiza na kuharibu kanisa, watu wa Mungu wapotee. Anatuletea udhaifu ndani mwetu, anatuletea usingizi, tulemewa na kazi. Tunaona kazi zetu tunaziona mbele, lakini hatuoni kazi ya Mungu. Bwana turudie huduma na kazi. Babeli ametutesa. Bwana, leo mie nilitumika sana, nasikia mchoko, sitaenda kule, nalala nachoka. Sio wewe, sio kupenda kwako, bali ni huyu Babeli mkuu ambaye anatutaabisha, ndio mwenyewe anatusumbua. Bwana tuhurumie. Anatusumbua kabisa, anatutaabisha, anaangalia tafanya nini. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo 12, ule mjoka, ule mnyama, yule mama akatoka baharini, ana mapembe naye iko juu ya mnyama yale ya yule mnyama. Mwanamke mwekundu, ndio Biblia inasema mwekundu sana, na alikuwa na mkia yake ilikuwa na nguvu ya kukokota theluthi 10 za nyota za mbinguni. Bwana tuhurumie. Akakokota na ileta ili nini? Dunia imuonapo imsujudu na kumpigia magoti. Bwana tuhurumie. Tukimbie Babeli jameni, tuogope leo linakuya, tukimbie leo linatufikia. Siku zetu ni zinahesabiwa kwa vidole sasa, zinaanza kuhesabiwa. Juu Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo inasema hivi, nawe Babeli kwa saa hii hukumu yako inakuja. Anamwambia saa 2, kwa saa 1. Tena tuogope, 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 tukimbie. Lenyewe unakuja, tukimbie ili kesho tusije tukaangamie. Leo wanaume, kwa mwanaume anapata mwanamke mzuri, lakini tabia za mwanaume zinageuza mwanamke kuwa mbaya. Bwana tuhurumie. Na kwa mwanamke wenyewe anapata mwanaume wa mzuri, lakini tabia za mwanamke na zinageuza mwanaume kuwa na nia mbaya. Sio wewe. Nini shida? Ingawa magoti mlilie Mungu, muoneshe Mungu. Amen.
Amen.
Babeli mkuu ametusumbua. Ametusumbua. Tunasoma ile 17. Ule fungu 17 tumalizie. 17, pastor, tusome 17 mstari 15.
Kitabu ni cha Ufunuo sura yake ya 17 mstari wa 15. Akaniambia, yale maji uliyoyaona pahali anapokaa yule kahaba ni watu na makutano na mataifa na lugha.
Amen.
Amen.
Unasikia? Akabana namwambia, unaona, naambia Yohana, yale maji ambayo aliona yule mwanamke amekaa kwayo ni watu na makutano na mataifa. Amekaa juu yao. Iko anafanya anawagandamiza. Biblia inasema ni wale wale ambao tangu kuumbwa misingi ya dunia hawa jina zao hazikuandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana tuhurumie. Jikaze utoke katika ile na wewe, ili kesho umtumikie Bwana. Tuachane na Babeli. Amen. Tuachane na Babeli jamani. Babeli anatutesa. Babeli anatusumbua. Kuja usinzie, usinzilie pale. Niliambia kama wenzetu tena siku moja nikamwambia, basi watu wanapenda kuchelewa. Nikamwambia mwenye kuchelewa ni mwenye kufika kanisa. Lakini mwenye anaingia pale achelewi, mtu huko naye. Ule mwenye kufika amechelewa. Mbona mtu anagonjwa na unasikia, nilienda nilikuwa sio nilikuwa lakini nilienda uza mihogo msoko. Haikuwa vile. Si mimi nauliza kanisa simnijibie. Utasikia mtu anagonjwa lakini hata leo kanisa lakini alienda kwa Yusufu. Anatoka na hapa, anaenda kwenda kuuza mihogo kwa Yusufu.
Huruma.
Aenda kuuza unga kwa Yusufu. Kwa nini sasa ulipata nguvu ya kwenda kuuza unga, kupata nguvu ya kuja kwako? Na japokuwa hapa ndipo uponyaji wetu hapa. Hapa unapasarau. Naambia jameni, hapa mmepata neema ya kuwa na watumishi wa Mungu ambao wanaogopa dhambi. Amen.
Amen.
Mungu anaweza Mnawaona ni wabure, lakini hao unawaona pale mbele wale ni wenyewe wanamuogopa, wanaogopa Mungu na wanaogopa sheria za Mungu na dhambi wanazikimbia. Mnawadharau juu mko nao. Kumbe kila mchungaji anasimama hata soma Biblia. Bwana asifiwe. Tutasoma andiko fulani na anaanza kusema sema Biblia hakusoma. Sio akili yake, ni elimu ya dunia. Hii ndio walimu ambao tunabakia nayo huyu. Na ndio unabii tunabakia nayo. Hii ukiona mtu akisema sema ya mkichwa kichwa, umuulize kwamba ni nani? Na hivi kuna niambia ni hai. Tusikuwe waimbaji wa professional sawa waimbaji na kabumbu. Kama sienda kuimba, kama yanilipa nikuta sienda imba. Kama yanilipa siapika kabumbu. Tuko pale tunamtumikia Mungu wa kweli na uoga wetu tumuogope Mungu na tuogope dhambi. Tuogope dhambi. Tusiende kusema maskani tuongeze kule wale waliambia juu ya baraka. Baraka unachunga wakati gani? Wakati ulipanda ndege Bwana akupatia baraka iko juu ya kichwa chako.
Amen.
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 Unatafuta baraka nyingine yae.
Hakuna.
Hapa sasa ni kutengeneza maisha yangu. Niko natayarisha safari yangu kama Bwana kifika niwe tayari na siku moja ni mlaki uzima, ni mlaki mbinguni. Ndio watu wanakiu. Baraka tuko nazo. Lakini kwa wenyewe wanaanza zile baraka zao wanazigeuza kuwa laana. Unajua vile? Kwa wenyewe wanageuza baraka zao kuwa laana. Paulo anakuambia usichezeshe baraka. Usichezeshe. Na mtu akitaka kuona hivi, mwachie kani mkono. Biblia inasema pale wewe kuingia dhambini, kukosa mbingu juu ya mtu mmoja wala juu ya kitu. Kama ni mkono, kata ni mkono. Ewa kata unaacha unaenda juu usikose mbingu. Amena. Bwana tubariki sana.
Amen.
Tutoke Babeli, tuachane na Babeli. Wito wetu ulikuwa kutoka Babeli ili tuirithi nini? Amena. Bali leo mchache nilikuwa nayo na kwangu. Amena.
Amen.
Basi kanisa tusimame tuombe Mungu. Mchungaji, njoo. Hatutatoka bila kuomba Mungu.